Licha ya serikali kuwekeza zaidi kwenye sekta na wizara ya kilimo, lakini bado changamoto ya wizi wa viwatilifu na vinyunyizi, kugushi taarifa kwenye fomu za kugawa viuadudu, wizi wa viwatilifu na viuadudu unaendelea. Hayo yamebainishwa na Mwenyekiti Msaidizi kamati ya usambazaji wa viuadudu na vinyunyizi Protas Henry alipokutana na waandishi wa habari mkoani Shinyanga kutoa taarifa ya kamati ya usimamizi na utekelezaji wa viuadudu na vinyunyizi.
Baadhi ya viongozi wa AMCOS kujihusisha na wizi wa viuatilifu pamoja na vinyunyizi. Ni baadhi ya viongozi wa AMCOS kutozingatia utaratibu wa ugawaji viwadudu na vinyunyizi. Ni kwamba taarifa kwenye fomu za kugawa viwadudu na vinyunyizi kutojazwa kwa usahihi kwa makusudi kwa nia ya kutengeneza mianya ya wizi wa pembejeo husika. Ni baadhi ya viongozi wa AMCOS kugushi taarifa kwenye fomu za kugawia viwadudu. Baadhi ya wakulima kutoa taarifa zisizo sahihi za ukubwa wa mashamba yao ya pamba ukilinganisha na uhalisia. Katika ufuatiliaji huu, kamati imeokoa upotevu wa viwadudu vyenye thamani ya zaidi ya milioni 34,370,000. Jumla ya kesi sita zimefunguliwa mahakamani dhidi ya viongozi wa AMCOS kuhusiana na tuhuma za kupatikana na mali ya serikali kwa maana ya viwadudu, wizi na kugushi, na hizo kesi zimefunguliwa katika wilaya ya Bunda, Chato, Igunga na Nyang'hwale.
Naye mkaguzi mamlaka ya afya mimea na viwatilifu Tanzania kanda ya ziwa Richard Dastan ameeleza jitihada zinazochukuliwa kwa wanaouza viwatilifu kwenye minada, huku katibu kamati ya usimamizi na usambazaji wa viuadudu na vinyunyizi Lenatus Luneja akabainisha haya.
Sheria inakataza kuuza viuatilifu kwenye magulio. Ukiangalia vile viuatilifu havina lebo, havina nembo, yani maelekezo hakuna. Kwa hiyo tunaendelea kujitahidi kufanya msako na kuwakamata wale wote ambao wanajihusisha na kuuza viuatilifu kwenye maeneo ya minada, kwa sababu mojawapo inayoshusha ubora wa viuatilifu ni kuvianika juani, na ndio maana hata hivi vya pamba tunawahasa wale watu wa AMCOS pale wanapouza mazao yao, wanapouza pamba, basi wajaribu kurekebisha yale maghala, kwa sababu kuna mahali unakuta maghala ni ya bati tu. Sasa viuatilifu vinavyokaa pale kwa muda mrefu vinaweza vikaathiriwa.
Tumeanza kusambaza dawa tangu mwezi wa 11, na wakati ndipo pamba inayopandwa sehemu iliyo nyingi. Dawa zinakuwa kwenye AMCOS, hazimfuati shambani. Kama hajaenda kuchukua, automatically atasema dawa zimechelewa.
Kaimu mkurugenzi mkuu bodi ya pamba Tanzania James Shimbe ameeleza mikakati ya uzalishaji pamba kwa msimu wa 2023.
Msimu huu tunategemea kupata tani 500,000 za pamba ambazo zitakuwa zimezalishwa. Msimu utakaofuata wa 2023 24 tunategemea kupata tani 700,000. Msimu unaofuata wa 25 26 tunategemea kupata tani milioni 1. Hayo ndiyo malengo ambayo tumelenga yawe hivyo. Kufikia hayo malengo, kwa sababu ni lazima kuwe na uwezo wa mkulima mmoja mmoja kufahamu matumizi sahihi ya viuadudu na vinyunyizi. Na hadi sasa hivi kufikia leo hii tumekwisha nunua ndege zisizokuwa na rubani 20 kwa ajili ya kusaidia kunyunyiza mashamba yale makubwa. Kuna watu wengine wana ekari 20, 30. Kwa hiyo tumezileta kwa ajili ya majaribio, na endapo zitafanya vizuri basi itakuwa ni jambo la heri.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi naitwa Elias Gamaya na hii ni Kalungwa TV.